E bana, kila mmoja ukimuuliza kwa sasa nani ambaye anastahili kuwa Godfather wa muziki wa Bongo Fleva anaweza kukupa majibu tofauti. Kwako wewe Amina, ukipewa Crown umvishe Mtanzania ambaye ameipambania game wa Bongo Fleva utampa nani? Oh. Wazito kidogo eh?
Pazito hapo.
Okay. Sasa CPwaa ambaye ana banger jipya sasa hivi kitaani ambayo inaitwa Fire, ana Crown ambayo tayari ana mtu anataka kumvisha. Unataka kujua ni nani?
Nani?
CPwaa kwenye XXL.
P Funk Majani ni Godfather of Bongo Fleva. Hilo halina ubishi, halihitaji kudiskasiwa. He's a godfather, na mchango mkubwa sana, amenyanyua wasanii wengi sana, ana ngoma nyingi sana kuliko hata maproducer wa sasa hivi ambazo yeye amezifanya as P Funk na ambazo mpaka kesho bado zina stand out kwenye industry. Kwa yule ni mtu mkubwa sana. Na mimi when it comes to me personally, kwangu P Funk is like a brother, is like a mentor, kwa sababu sijadili naye kwenye mziki tu, amenisaidia sana kwenye vitu vingi personally. Sometimes kuna muda nilikwama kimawazo, kihisia, kifedha, ananishauri sipo afanye hivi na hivi, unajua. So for me ni mtu ambaye tuna work together in so many things. Naweza nikaenda studio hata yaani tukakaa pale tukawa tunapiga story tu siku nzima tusirekodi kitu. So yeah, for me it's a brother. That's the relationship I would say I have with P Funk. But when it comes to the music industry, yule ni mtu ambaye ameushape muziki na ana mchango mkubwa sana, na sidhani kama kuna mtu atakuja ku fix hiyo. As he goes, legacy yake inazidi kuwa kubwa, kwa sababu mpaka kesho bado mawazo yake na muziki anaotengeneza bado unaendelea kudumu na utazidi kudumu. So he's a godfather of Bongo Flava. Yeah.